Kuabudu Mungu wetu na Baba yetu, twakushukuru kwa upendo wako, umetuamsha tukiwa salama, tumekuja kukuabudu. Eliya, Mungu wangu ni Yawe, ana nguvu, anitunza, yupo kwa ajili yangu. Eliya, Mungu wangu ni Yawe, ana nguvu, anitunza, yupo kwa ajili yangu.
Bwana Yesu asifiwe watoto. Karibuni sana kwenye darasa la leo hii. Siku ya leo watoto, kabla hatujaanza kitu chochote tutaanza na mchezo. Mchezo wetu utakuwa wa kushindana kuchukua jiwe. Basi karibuni sana muone mchezo wetu.
Mchezo wetu unaendelea na wanachukua mawe kama namna hii. Watoto, mchezo unaendelea, karibia tunapata mshindi.
Baada ya kumaliza mchezo wetu, sasa tuone mshindi. Na mawe yenyewe yalikuwa ni mawe 11. Nitaanza kuhesabiwa. Jiwe la kwanza ile 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tuone na mwenzangu naye alichukua mawe mangapi katika ule mshindano.
1, 2, 3, 4, 5.
Tunaona alipata mawe 5 na mimi wa kwanza nilipata mawe 6. Inamaanisha katika sisi wawili mimi ndiye niliyeshinda. Kwa hiyo katika mshindano wa kwanza imepatikana mshindi mimi. Basi watoto, kama mlivyoona kwenye mchezo wetu wa kushindana kubeba mawe, na leo katika somo letu tutaona makundi mawili yalikuwa yanashindana na ni nani alishinda. Eliya alisikia sauti ya Mungu ikisema, Eliya mwanangu, ni siku nyingi sasa, nenda kwa Ahabu, nami nitakupa mvua nyingi katika hii nchi. Nami Eliya anaondoka naenda kwa mfalme. Mfalme akamwambia Eliya, je, wewe ndiwe unayenyanyasa watu wangu? Eliya akajibu, hapana, si mimi, ila ni wewe mfalme pamoja na nyumba ya baba yako. Basi mfalme, nenda kanikusanyie jamii yako yote, watu wako wote wote katika mlima wa Karmeli. Huko tunataka tujue Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu anayemwabudu manabii wa Baali au Mungu nayemwabudu mimi. Kila mtu atamwomba Mungu wake aweze kuwasha moto katika sadaka yake.
Na Mungu atakayeweza kuwasha moto ndiye tutakayekuwa tunamwabudu watu wote. Mfalme, bila shaka umenisikia. Baada ya kufika mlimani, Eliya akawaambia, enyi manabii wa Baali, anzeni kutengeneza madhabahu yenu na muombe Mungu wenu tuone kama atawajibu. Manabii wa Baali wakaanza kujenga madhabahu yao. Ngoja tujenge madhabahu yetu ili Mungu wetu ajibu, ili Mungu wetu ajibu, ili Mungu wetu ajibu, ili tumuonyeshe kwamba sisi Mungu wetu ana nguvu. Kwa tuweke na sadaka yetu hii ili tunapoomba Mungu wetu apokee, kwa sababu sadaka yetu imekaa vizuri. Ee Mungu, jibu maombi yetu. Ee Mungu, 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 jibu maombi yetu, jibu maombi yetu. Washa moto, washa moto, watu wote wa kuabudu wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu wa bahari, wewe Mungu na unajibu siku zote, unajibu vitu vingi, unajibu, umeponya wengi. Wewe Mungu wetu, wewe jibu, jibu, jibu Bwana. Tazama sasa, toka asubuhi mpaka sasa ni mchana huu, Mungu wetu hajatujibu jamani, tumechoka, lakini ngoja tuendelee. Wewe Mungu wetu, jibu maombi yetu. Wewe Mungu wetu, jibu maombi yetu. Wewe Mungu wetu, jibu maombi yetu. Eliya akasema, enyi manabii wa Baali, Mungu wenu yawezekana na shughuli nyingi, au Mungu wenu amelala, ni sharti aamshwe. Eliya, unatukashifu. Eliya, Mungu wetu jibu Bwana. Mungu wetu, Mungu wetu, mbona ujibu sasa? Wewe Mungu wetu, mbona ujibu? Wewe Mungu wetu, mbona ujibu sasa? Unaona sasa, ujibu, jibu Mungu wetu Bwana, jibu Mungu wetu. Mungu wetu. Jamani, tumechoka sasa, tumeshindwa jamani, toka asubuhi mpaka yapata sasa ni jioni, Mungu wetu hajatujibu jamani, tumechoka. Kweli tumeshindwa. Kwa tumsubiri wenzetu Eliya tuone kama na Mungu wake atamuomba atamjibu. Kwa hiyo tuone kwa wenzetu Eliya, maana sisi Mungu wetu hajatujibu. Tumechoka kabisa bwana, sisi hatuwezi bwana. Kwa tuna sisi tukamcheke mwenzetu kule tuone kama ataweza. Watu sisi tumechoka, sisi hatuwezi bwana. Baada ya manabii wa bahari kushindwa, Eliya akamtengenezea Mungu madhabahu. Ngoja nimtengenezee Mungu wangu madhabahu. Tengenezee Mungu wangu madhabahu. Nimtengenezee Mungu wangu madhabahu ili Mungu wangu aabudiwe katika Israeli yote. Watu wote wamkiri yeye kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Ngoja nichukue na sadaka yangu, na sadaka hii naimega pande vipande ili Mungu wangu aipokee. Sasa ngoja tumwage mapipa manne katika sadaka hii ili muone Mungu anavyoweza kujibu maombi yetu. Baada ya mapipa manne yote kuisha kumwagiliwa kwenye sadaka ya Eliya, Eliya akamwomba Mungu wake. E Mungu wa Ibrahimu, E Mungu wa Isaka, E Mungu wa Israeli, nataka Mungu watu wote wakuabudu wewe. Mungu, fanya miujiza mahali hapa ili moto uwake kwenye sadaka hii, ili watu wote wakuabudu wewe Mungu, na kuwa wewe Mungu ni Mungu uliye wa kweli. Eliya alikuwa akiendelea na maombi. E Mungu, tuonyeshe miujiza yako hapa Baba, tuonyeshe mwenyewe Yesu Kristo, ili tukuabudu wewe Yesu Kristo, ili Israeli yote kuabudu wewe Mungu. Ha!
Umewaka. Israeli yote tushangilie, watu wote tushangilie. Leo umewaka, umewaka, umewaka jamani, umewaka. Tushangilie watu wote. Aya, na mvua inanyesha nayo. Miaka mingi haijanyesha. Tunaona sasa inanyesha. Tunaona sasa inanyesha. Ona, ona mvua inanyesha. Watu wote shangilieni jamani. Turuke ruke, turuke ruke, mvua inanyesha jamani. Hey jamani. Sasa kama Eliya anatoa maagizo, manabii wote wa Baali wote kuanzia sasa asikimbie hata mtu mmoja. Wote tutawatupa wote bahari ya Kijichi huko, wote wote wote, lazima uwawe wote, na watu wote tutabakia tutamwabudu Mungu aliye hai. Watoto, bila shaka kwenye simulizi yangu mmesikiliza na mmeelewa. Sasa tutaulizana maswali. Huyu ni nani? Safi. Huyu ni Eliya. Hawa ni akina nani? Safi. Hawa ni manabii wa Baali. Tunaona Eliya huyu, hawa ni Waisraeli, hawa ni manabii wa Baali. Walikuwa sehemu gani? Safi, walikuwa kwenye mlima wa Karmeli. Tunataka tuone kati ya nabii wa Baali na Eliya ni nani alishinda? Safi, ni Eliya ndiye aliyeshinda. Na manabii wa Baali walifanya nini baada ya kushindwa? Tunaona walisikitika sana. Watoto wa Israeli baada ya kuona ule ushindi walifanya nini? Safi, walishangilia, walishangilia sana. Watoto, tunashukuru kwa ajili ya maswali mliojibu. Sasa tutaingia kwenye kipengele cha pili, nacho tutawimba wimbo. Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, wa uweza we. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, oh, wa uweza, wa uweza, hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, wa uweza, hakuna Mungu kama wewe Bwana, wa uweza, wa uweza, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Watoto, bila shaka umeufurahia wimbo. Sasa tutaenda kwenye mstari wa moyo. Mstari wa moyo leo unatoka kwenye Kutoka 20 mstari wa 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Watoto, tumemaliza ibada yetu ya leo. Basi Mungu awabariki. Mchana mwema. Asanteni.